Asante sana. Na hapa tupo Kimara Baruti, Dar es Salaam. Kinachoendelea hapa ni kwamba kuna ajali ya moto imetokea leo asubuhi na imeikuta daladala hii ambayo inafanya safari zake ama ruteka zake hapa jijini kutoka Temeke kuja huku Mbezi. Gari aina ya namba T 921 DZD, kama unavyoweza kuona ni gari mpya kabisa, lakini sivyo bahati leo imewaka moto asubuhi hapa, na tupo na muhusika, yeye atatuambia ni dereva ama ni kondakta. Habari za asubuhi.
Salama kabisa kama.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Azimio Hussein.
Unahusika vipi na hii gari?
Hii gari ni dereva wa gari.
Wewe ni dereva. Ilikuwaje mpaka inawaka moto?
Ilikuwa shoti ya umeme.
Ilikuwa majira gani?
Asubuhi mida ya saa 1. Nimefika hapo kwenye bamsi hapo tairi ya kushoto naona moshi unatoka. Baada ya kuona moshi unatoka, nafika hapa inabidi nizime gari. Kuzima gari abiria, gari ilikuwa na abiria. Abiria wote wameshuka. Baada ya abiria wote kushuka, abiria waliokuwa wamebakia kama wawili, ile gari moto ukawa unazidi. Nikazima gari nikafunua ile boneti pale. Kuangalia zile waya za chini kule zote zishakamata moto. Abiria wameshuka, wengine wakawa wanatoa msaada, kumwagia na mchanga. Wamekuja watu na fire extinguisher wamemwagia.
Tuangalie namna ilivyo ndani. Labda hadi na hakuna madhara ambayo labda mtu kuumia na nini.
Madhara ya mtu kuumia hamna aloumia. Ni madhara ya gari tu ndo yaliyotokea.
Na kwa muda gani umekuwa ukiendesha hili gari?
Hii gari na wiki nayo mbili sasa hivi.
Una wiki?
Mbili.
Kwa sababu unaona ni gari mpya kweli, DZD.
Ni gari ni mpya DZD na wiki nayo mbili. Hii ndo nilikuwa naanza wiki ya tatu. Leo Jumatano ndo mambo haya yametokea.
Na hii ilikuwa ni ruti ya ngapi kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo ilikuwa ni ruti ya pili.
Ilikuwa ni ruti ya pili.
Ruti ya pili.
Ruti ya kwanza ulianzia wapi kwenda wapi?
Ya kwanza nilianzia mimi nakaa Temeke, Yombo, Buza. Ruti ya kwanza naanziaga Buza naenda Mbezi. Narudi nakuja ndo hii nilikuwa naenda trip ya pili ndo mambo haya yakatokea.
Na tayari umeongea na bosi wako hadi sasa?
Bosi nishaongea naye, kashakuja tayari. Yule pale yule nahisi anaongea na makamanda.
Ndio. Nimekukuta unaingia humu na tunaweza kuingia? Nimekukuta unaingia humu na unaangalia angalia vitu na wengine wa ndio.
Humu kuingia baada ya vibaka kuanza kupunguza vitu vile, inabidi nisimamie kwanza vile vitu mwenyewe aje avione.
Ndio.
Ndo nikawa navikusanya naviweka kama hivi hapa. Kama hivi hapa nilivyoviweka. Na kuna baadhi zingine wamevichukua chukua.
Nimeona unapambana na watu wasiibe vyuma chakavu.
Walitaka kuchukua hivi vyuma, kwa hiyo inabidi tena nitumie nguvu sasa.
Gari yenu ilikuwa na bima?
Gari bima inayo.
Na kondakta yuko wapi?
Kondakta yule pale.
Okay, poleni sana.
Aisha, asante, asante brother.
Asante. Kama unavyoweza kuona ni gari ya
Temeke Mbezi.
Temeke Mbezi. Nikumbushe plate number.
Plate number
Tukumbushe plate number T 921 DZD. Asante sana. Na mtazamaji, hapa tupo Mbezi, tupo Kimara Baruti.
Baruti.
Ya, kama unavyoweza kuona kumetokea ajali ya moto hapa, daladala ambayo inafanya safari zake za kila siku
Temeke Mbezi.
kutoka Temeke Mbezi imepata ajali hapa na kuungua moto. Tunaona kuna maji mengi yamewaka, yamemwagika hapa. Nani alikusaidia kuzima moto?
Maji baada ya moto kuzidi, gari lishawaka kabisa, lishaisha, ndo fire wakaja kusaidia. Yani moto ulishazidi kabisa, gari tayari lishaisha kabisa, ndo fire wakaja wakuja kuzima.
Asante sana na poleni sana. Kama unavyoweza kuona hali ya daladala iko hivi, lakini tayari usalama umeimarishwa hapa na wale ambao walikuwa wanataka kuiba vyuma wamedhibitiwa. Dereva kama tulivyoongea naye, farasi hana la ziada zaidi. Hatua muhimu zitachukuliwa hapa, sababu tunaona wanaohusika na masuala hayo tayari wapo hapa na wanahakikisha kila kitu kiko salama. Kwenu studio.